Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Madam Sio, Simba amemaliza michezo yake ya Dar es Salaam kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo umemalizika, lakini wana Simba, kwa maana ya Simba msimu huu amekosa karibia kila kitu alichokuwa anakiwania cha ndani hapa isipokuwa kombe la Mapinduzi pekee. Lakini mashabiki wameonekana wakiendelea kumiminika uwanjani. Hii kwako ina maana gani?
Ni maana kubwa sana, maana kubwa sana sana. Inaonyesha kwamba washabiki wetu wana mapenzi ya dhati, wanaipenda timu yao, wako na timu kwenye furaha, kwenye kila kitu. Na ndio maana leo umeona ni siku maalum kuwaaga washabiki wetu wa nyumbani, na kule tunapomaliza mechi Songea pia tutakuwa na shughuli maalum pia. Tunawashukuru sana sana washabiki wetu, wapenzi wetu, wadau wote wa mpira ambao umejitokeza leo. Hii ni jambo la kipekee sana. Tunawashukuru sana wanasimba.
Simba wanaaga wachezaji wao, tumeona mmemwaga Bwalya, mmekuja kwa Pascal Wawa, na kuna wachezaji tu wana taarifa, kuna wachezaji wengine pia watakuwa mnaachana nao. Kuna watu wanasema kama mnatengeneza timu upya na si kuboresha.
Mimi ningependa leo iwe siku maalum kwa ajili ya kuaga washabiki wetu. Taarifa kuhusu usajili, mwalimu na nini hivi karibuni utaona kwenye Simba App. Asanteni sana.
Madam Sio, swali moja la mwisho. Madam, amefanikisha mlimkosa Adebayo, amesema ameenda Berkane na mlikuwa mnania naye, lakini pia leo tumeona kuna mchezaji anaitwa kama sijakosea Molae amesajiliwa na klabu ya Ureno kutokea Oroya. Ni kweli mlikuwa mnamhitaji?
Sio kweli, sio kweli. Ningependa wadau wote ambao unafuatilia timu yako, unaipenda Simba, hivi karibuni utaona taarifa rasmi kwenye Simba App na kwenye mitandao. Kama unaona propaganda au leo Simba inamhitaji sijui nani, sijui mwisho utasema Simba inamhitaji sijui Millard Ayo sijui nani.
Tutegemee kuona sura ngapi mpya ndani ya Simba katika msimu ujao?
Naomba leo iwe siku maalum kwa ajili ya washabiki wetu. Kule mbele tutaongea kuhusu usajili.
Mwambie neno moja Pascal Wawa.
Muda mrefu sana hatujakuona.
Ndio ndugu yangu, niambie.
Kwanza unaendeleaje sasa hivi hali yako?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka siku ya leo hii, umeona, kwa kunifikisha salama na kwa kunijalia afya tele. Niambie ndugu yangu.
Shwari shwari. Umekuja uwanjani leo ikiwa mechi za mwisho mwisho, lakini ubingwa mmeukosa. Unazungumziaje na watani zenu tayari washauchukua?
Unajua katika mpira yani usipokubali kushindwa basi sio mshindani. Umeona? Kwa hiyo wenzetu wamechukua ubingwa na sisi tumekosa ubingwa, tutajipanga na mwaka ujao.
Bigi, kikubwa zaidi mlichofeli msimu kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa wenu ni kipi unavyokiona wewe?
Mimi kiupande wangu kusema ukweli, yani sisi tulikuwa bora zaidi, lakini wenzetu wametuini katika vitu ambavyo tunavyovijua sisi, lakini yote kwa yote tumezima ngoma, tujipange na mwakani.
Wachezaji muhimu ndani ya Simba wameondoka akiwemo Rally Bwalya, pia Morrison na leo Pascal Sigi Wawa. Na kwenye usajili inaonekana kwa baadhi ya wachezaji ambao inasemekana mlikuwa mnawataka mmewakosa akiwemo Aziz Ki. Unazungumziaje kwenye hili?
Kwanza mimi kiupande wangu sina mashaka na uongozi wa Simba. Sina mashaka na uongozi wa Simba kwa sababu najua wanachokifanya. Uongozi wa Simba una uweledi mkubwa sana. Kwa hiyo yani haiwezekani wewe uuze silaha alafu kanunue, yani uuze SMG ukanunue gobole. Haiwezekani. Yani mimi najua wanachokifanya. Kwa hiyo sisi washabiki, si kazi yetu ni kushangilia. Lakini yote kwa yote tunawachia uongozi kwamba uongozi ndio wanajua kila kitu. Kwa hiyo sina lawama juu ya hilo.
Leo Haji Manara ameposti katika Instagram yake kuzungumzia kuhusu next level, alikuwa anazungumzia Simba sio ile ya kupokea kombe na roli. Unazungumziaje hilo?
Yaani kwanza Haji Manara nani? Maana Haji Manara mimi simfahamu. Haji Manara ni nani? Ndugu mwandishi, Haji Manara mimi simfahamu. Haji Manara nani?
Kwa msemaji wenu sasa hivi yuko kwa tani zenu Yanga, msemaji wa Yanga.
Mimi simfahamu kwanza. Mimi nafahamu pale nani msemaji pale Yanga yupo, lakini huyo Haji Manara unaosema wewe, huyo si tomboy si vipi, mimi simfahamu.
Bigi, ulipewa jezi kwanza na CEO Barbara. Unalizungumziaje kwako hilo?
Kwanza kiupande wangu mimi naupongeza uongozi wangu wa Simba, umeona, kwa kutujali, umeona, kwa kuona umuhimu wetu, umeona. Yote kwa yote, hii zawadi sio ya kwangu mimi peke yangu, hii ni zawadi ya wana Simba wote na wekundu wa Chalinze. Kwa hiyo yote kwa yote, hii ni jezi yetu sisi wote wana Simba, sio ya kwangu mimi kama Bigi.
Kwa hiyo utaivaa wewe au utaenda kuweka ofisini kwenu pale ofisi ya Chalinze?
Hii inakaa ofisini na sio hii moja tu, jezi pale ziko nyingi sana ambazo tulizopewa na uongozi wa Simba. Kwa hiyo yani kiupande wangu mimi nimepata faraja kubwa. Kwa hiyo yote kwa yote dogo.
Huyu mwizi.
Madam Sio, Simba amemaliza michezo yake ya Dar es Salaam kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo umemalizika, lakini wana Simba kwa maana ya Simba msimu huu amekosa karibia kila kitu alichokuwa anakiwania cha ndani hapa isipokuwa kombe la Mapinduzi pekee. Lakini mashabiki wameonekana wakiendelea kumiminika uwanjani. Hii kwako ina maana gani?
Ni maana kubwa sana, maana kubwa sana sana. Inaonyesha kwamba washabiki wetu wana mapenzi ya dhati, wanaipenda timu yao, wako na timu kwenye furaha, kwenye kila kitu. Na ndio maana leo umeona ni siku maalum kuwaaga washabiki wetu wa nyumbani, na kule tunapomaliza mechi Songea pia tutakuwa na shughuli maalum pia. Tunawashukuru sana sana washabiki wetu, wapenzi wetu, wadau wote wa mpira ambao wamejitokeza leo. Hii ni jambo la kipekee sana. Tunawashukuru sana wanasimba.
Simba wanaaga wachezaji wao, tumeona mmemwaga Bwalya, mmekuja kwa Pascal Wawa, na kuna wachezaji tu wana taarifa, kuna wachezaji wengine pia watakuwa mnaachana nao. Kuna watu wanasema kama mnatengeneza timu upya na si kuboresha.
Mimi ningependa leo iwe siku maalum kwa ajili ya kuaga washabiki wetu. Taarifa kuhusu usajili, mwalimu na nini hivi karibuni utaona kwenye Simba App. Asanteni sana.
Madam Sio, swali moja la mwisho. Madam, amefanikisha mlimkosa Adebayo, amesema ameenda Berkane na mlikuwa mnania naye, lakini pia leo tumeona kuna mchezaji anaitwa kama sijakosea Molae amesajiliwa na klabu ya Ureno kutokea Oroya. Ni kweli mlikuwa mnamhitaji?
Sio kweli, sio kweli. Ningependa wadau wote ambao unafuatilia timu yako, unaipenda Simba, hivi karibuni utaona taarifa rasmi kwenye Simba App na kwenye mitandao. Kama unaona propaganda au leo Simba inamhitaji sijui nani, sijui mwisho utasema Simba inamhitaji sijui Millard Ayo sijui nani.
Tutegemee kuona sura ngapi mpya ndani ya Simba katika msimu ujao?
Naomba leo iwe siku maalum kwa ajili ya washabiki wetu. Kule mbele tutaongea kuhusu usajili.
Mwambie neno moja Pascal Wawa.
Kubwa sana, maana kubwa sana sana. Inaonyesha kwamba washabiki wetu wana mapenzi ya dhati, wanaipenda timu yao, wako na timu kwenye furaha, kwenye kila kitu. Na ndio maana leo umeona ni siku maalum kuwaaga washabiki wetu wa nyumbani, na kule tunapomaliza mechi Songea pia tutakuwa na shughuli maalum pia. Tunawashukuru sana sana washabiki wetu, wapenzi wetu, wadau wote wa mpira ambao wamejitokeza leo. Hii ni jambo la kipekee sana. Tunawashukuru sana wanasimba.
Simba wanaaga wachezaji wao, tumeona mmemwaga Bwalya, mmekuja kwa Pascal Wawa, na kuna wachezaji tu wana taarifa, kuna wachezaji wengine pia watakuwa mnaachana nao. Kuna watu wanasema kama mnatengeneza timu upya na si kuboresha.
Mimi ningependa leo iwe siku maalum kwa ajili ya kuaga washabiki wetu. Taarifa kuhusu usajili, mwalimu na nini hivi karibuni utaona kwenye Simba App. Asanteni sana.
Madam Sio, swali moja la mwisho. Madam, amefanikisha mlimkosa Adebayo, amesema ameenda Berkane na mlikuwa mnania naye, lakini pia leo tumeona kuna mchezaji anaitwa kama sijakosea Molae amesajiliwa na klabu ya Ureno kutokea Oroya. Ni kweli mlikuwa mnamhitaji?
Sio kweli, sio kweli. Ningependa wadau wote ambao unafuatilia timu yako, unaipenda Simba, hivi karibuni utaona taarifa rasmi kwenye Simba App na kwenye mitandao. Kama unaona propaganda au leo Simba inamhitaji sijui nani, sijui mwisho utasema Simba inamhitaji sijui Millard Ayo sijui nani.
Tutegemee kuona sura ngapi mpya ndani ya Simba katika msimu ujao?
Naomba leo iwe